Au kuzungumza jambo lolote, tunazungumza kwa maslahi ya kuboresha biashara yetu na maslahi ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ningependa kushauri kwamba jambo lolote ambalo tutalichangia mbele yako, kuna mwenzetu pale alisimama akatoa hoja, naweza kusema ametoa hoja ya msingi sana, lakini jinsi ilivyopokelewa sio kwamba nataka kusahisha meza kuu, lakini kwa jinsi alivyojibiwa na mimi pia kuna mambo fulani nilikuwa nataka niongezee kupitia hoja yake ya msingi aliyotoa. Wizara ilizuia madini ya rafu kusafirishwa. Tena wakatuambia kwamba wataruhusu gramu 1 kwenda chini kwa majaribio, lakini takwimu zinavyoonyesha kwenye wizara, hata ukiangalia miradi inayolipwa hapa ni kwamba usafirishaji wa madini ya Tanzanite official imeshuka tofauti na kipindi cha nyuma tulipokuwa tunasafirisha. Lakini cha kunishangaza zaidi, kuna baadhi ya kampuni zingine zilikuwa zinaruhusiwa kusafirisha Tanzanite rafu, lakini zingine haziruhusiwi kusafirisha. Sasa mimi binafsi nikataa kusema kwamba inawezekana kwamba huu utaratibu ni wa baadhi ya watu fulani fulani tu wananufaika nao, lakini watu wengine wapati hiyo fursa. Sasa hoja yangu ni kwamba wazo la kuzuia Tanzanite isisafirishwe lilikuwa ni wazo zuri na sisi tulilipokea vizuri na tukatoa ushirikiano mkubwa sana kwa wizara na serikali na tukaafiki kwa moyo mmoja. Lakini lingine pia, wizara ilianzisha chuo hapa cha kutrain vijana wetu kukata mawe, na chuo na imani kinafanya vizuri chini ya mkurugenzi wake pale, na kila mwaka vijana wana graduate. Au chuo kimefungwa mheshimiwa? Si kipo? Wana graduate vijana. Lakini nimesikia mheshimiwa kamishna umezungumza swala la viwango. Hiki chuo wanasoma watoto wa maskini, hali ya nchi ni mbaya, watu hawana fedha. Mtu anajifunga, analipia mtoto wake chuo, anakuja kusoma hapa ili ajifunze kukata madini na anagraduate, anapewa certificate. Sasa unapozungumzia ubora wa Tanzania huko chini, au mnaowafundisha hapa mwafundishi kwa ubora wa kimataifa? Hilo jambo limenipa mashaka kidogo. Lakini lingine, kama mlizuia Tanzanite rafu isipelekwe nje kwa mujibu wa sheria, hiyo sheria ilifutwa lini? Na kama ni exemption mnatoa kwa ajili ya show, kwa nini sisi wadau hatujashirikishwa? Maana sisi ndio wafanyabiashara tuko hapa. Ingetakiwa tushirikishwe, tuongee pamoja kama tunavyozungumza mambo ya kusapoti maonyesho na kwenda kuchukua buti za maonyesho Mount Meru. Na nikwambie tu Mheshimiwa Kamishna, unavyoona watu wanasuasua hapa kwenda kuchukua buti hapa, ni kwamba utaratibu uliopo kwenye Wizara ya Madini inaonyesha kabisa kuna baadhi ya watu wachache wanaona hii biashara inakuwa kwa maslahi yao wenyewe, lakini sio kwa maslahi ya mastadila wote, kwa sababu leseni tunalipa pamoja shilingi milioni 2 na something. Gharama ni ile ile, lakini inakuwaje biashara inakuwa ni ya watu wachache tu, wanajifungia chumbani, wanaenda proposal Wizara ya Madini, wanasikilizwa wao, au wengine wanaoibuka kama alivyosema mtangulizi aliyopita. Ina maana si nafasi tutapata lini, ambayo mitaji yetu ni midogo. Na ukisema unatoa exemption kwenye maonyesho ya kupeleka rafu, ukumbuke kwamba wenzetu wana mitaji mikubwa na serikali zao zinawasapoti. Kuna uwezekano kabisa anakaa mwaka mzima anakusanya rafu, asubiri kipindi cha show kifike, umpe exemption apeleke ajira kule Jaipur. Watu vijana wetu wanatoka vyuoni wanazurazura mitaani huko wanatafuta ajira. Kila siku ofisini kwangu na application 15 20, vijana wanatafuta ajira. Nitawapa nini? Nitawapa ajira kama mao hamna. Nyie mnaruhusu apelekwe nje. Ule mwenzetu ametoa sample pale. Sio kweli kwamba hata madogo hatuwezi kukata, yanakatwa na mashine zinazokata kule ndio hizi hizi tunazozitumia, sio tofauti. Na wakataji ni wanadamu, sio malaika.
Kwa hiyo Mheshimiwa Kamishna, hilo swala la kusema kwamba Watanzania hawezi kukata mawe ni ile mazingaombwe ya zamani waliotudanganya, tukabadilisha debe la dhahabu na debe la batiki, tukabadilisha debe la shanga na debe la almasi. Ndio taratibu unaendelea mpaka sasa hivi. Lazima tujue kwamba sisi tulipata uhuru mwaka 1961. Hatuko tena kwenye ukoloni sasa hivi. Tuna uwezo wa kuwa wafanyabiashara, tukapanga sera, tukapanga mikakati, tukadhibiti biashara yetu wenyewe. Hatuna haja ya watu fulani fulani kwenda kukaa India na sehemu zingine wakatupangia sisi biashara na bei ya biashara. Sasa hivi hali ni ngumu mheshimiwa, hao vijana tunaoibuka kwenye sekta ya madini hali ni ngumu sana. Hivi mtaji wetu ya milioni 50, milioni 100, milioni 200, hatuwezi kufanya biashara sasa hivi, hatuwezi kuingia kwenye ushindani. Wako watu wamejikita, wako wanaume wamekaa, wana mitaji mikubwa, wanapanga bei, wanapanga soko linaendaje na kadhalika. Na hao watu wanakuja kupitia mlango mdogo, wanaleta proposal, zinasikilizwa. Sisi tukisimama tukiongea tunaonekana mazebedayo. Wazima kuja kutuonyesha mazingaombwe, watu wazima wenye akili zao. Maana tukizungumza tunapoteza muda alafu kazi zetu mheshimiwa sisi ni kama ndege. Ndege kabisa, unakimbia unasikia mtu yuko Mwanza, mara huko Dar es Salaam. Afanye uchunguzi makamanda pale wanajua. Hata ukipeleka jiwe, ukapeleka jiwe namna gani, haiwezi kununuliwa, maana tayari wana vibaraka. Anajua kabisa hii jiwe imetoka kwa Sunda, hii imetoka kwa Babakini, hii imetoka Block C, imetoka, wanajua. Wako vibaraka hapo, wako mabroka wanatoka nje wanafanya biashara kwa mwavuli wa Master Dealer. Kwa hiyo naomba pia wafanyiwe kazi, kwa sababu sisi tunashindwa kuingia kwenye competition ya biashara kwa sababu ya urasimu ambao upo na nyie wizara mmechangia.
Rafu zinapokuwa zinatoka hapa zinaenda nje, ndio zinashusha bei ya mawe hapa. Tunashindwa kuwa competitive, tunashindwa kufanya biashara. Biashara inakuwa ngumu kila siku, unanunua mawe hivi, unakusanyika stock yako labda mawe milioni 500, ghafla unasikia mawe yameshuka bei, umekata milioni.
Sintofahamu hii inaibuka wakati wa kikao maalum cha maandalizi ya maonesho ya madini ya kimataifa ya Arusha, ambapo wafanyabiashara hao wameenda mbali zaidi kwa kudai kuwa serikali ilipiga marufuku uuzwaji wa madini ghafi ya vito nje ya nchi ili kulinda bei ya madini hayo katika masoko ya nje na vilevile kudhibiti utoroshwaji wa madini hayo.
Haya mawe yamekatwa kwenye hizo rafu mnazosema hazikatiki. 0.5 gram, 0.8, 0.7. Haya mawe yanakatika. Hata kusafirisha yale mawe mengine yale underground ni hujuma.
Wakipaza sauti zao, wafanyabiashara hao wanashangazwa na biashara hiyo kufanywa kinyemela kupitia maonesho ya madini ya kimataifa ya Arusha, huku baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakiendelea kusafirisha madini hayo ghafi kwenda nje ya nchi.
Kama mlizuia Tanzanite rafu isipelekwe nje kwa mujibu wa sheria, hiyo sheria ilifutwa lini? Na kama ni exemption mnatoa kwa ajili ya show, kwa nini sisi wadau hatujashirikishwa? Maana sisi ndio wafanyabiashara tuko hapa.
Sheria ya nchi inakataza rafu kusafirishwa, wakakatia mawe kwetu, vijana wetu wakapata ajira, lakini vile sisi tukaweza control your price, kwa sababu rafu zikienda kule nje, wakati mtu anachukua mawe, hata mimi nishapeleka mawe Hong Kong, mimi nikauza robo, nikarudi na mengine yote hapo. Na unafika kule unakuta kwanza hata ukienda kwenye sehemu wanauza mawe unakuta ni bei rahisi kuliko wale wako.
Hata hivyo, kufanganyiko huo, kamishna msaidizi wa madini kanda ya kaskazini Eliasi Kayandabila anadai uamuzi wa kuwa na utaratibu huo ulipitishwa na wadau wenyewe.
Wanaotakiwa kusafirisha rafu ni wale wageni walionunua, waliokuja wakanunua, kwa sababu hili jambo la show sidhani kama lilikuja, halikutoka kwetu sisi kama wizara, lilitoka kwenu. Lakini nasikitika kwamba kauli unazozisema naanza kuona kuna mpasuko.
Na fursa ya AGF ndio pekee inatoa washiriki ku export rough Tanzanite, na atakayeruhusiwa kuseal rough ni yule aliyoshiriki, ni yule mwenye buti ndio ataruhusiwa ku export rough Tanzanite.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.